Mdahalo wa leo umekuwa mzuri. Nafikiri tumefurahi mwanzo kuweza kupata wagombeaji wanne kati ya wale nane ambao walikuwa wamelengwa kuwa hapa. So wamejikakamua, mada zimekuwa nzuri na wameweza kujiexpress vile ambavyo tulikuwa tunatarajia.
Kati ya yale maswala ambayo yameweza kuibuka, labda tu kwa muktasari, ni mambo gani ambayo umeona kwamba yamekuwa na labda uzito haswa inapokuja kwa wale ambao walikuwa wameweza kualikwa?
Nafikiri kulikuwa na maswali mengi na mada nyingi ambazo zimezungumziwa. Mada muhimu ambayo imetajwa hapa ni swala la madini na ardhi. Hilo ni jambo ambalo limejitokeza wazi wazi katika mdahalo huu, na vile vile pia kuna swala nyeti, swala la mauaji ambayo ni ya kiholela na watu kupotezwa potezwa. Swala hilo pia limeweza kuangaziwa, ingawaje halikuweza kupata kuwa expressed vizuri vile ambavyo labda tungetarajia, kwa sababu tulitarajia labda vengine viongozi hawa wangeweza kuliingilia kwa kina, kwa sababu swala la mauaji ya kiholela na watu kupotezwa katika eneo la Msambweni ni swala ambalo limeingia ndani sana, lakini hatukuweza kuona kwamba waliweza kulijadili kwa kina, isipokuwa mambo mengine kama vile masala ya elimu, masala ya afya na masala ya ardhi na madini yameweza kuzungumziwa kwa karibu na pia kwa undani zaidi.
Kuna maana kwamba kuna baadhi ambao mliwaalika hawakufika?
Kunao wagombea wawili ambao tuliweza kualika vile vile kama vile wengine, lakini hawakuweza kuhudhuria hafla hii, na sisi tunasema kwamba labda kuna sababu nyingi, lakini sababu mbili ambazo mimi nikitizama kwa karibu, mwanzo wengine wamekuwa waoga, wameshindwa kujitolea kuja kuparticipate katika forum kama hii, maanake sio rahisi. Ya pili pia nafikiri kuna ile nitasema ni kiburi, labda pengine wanaona hawawezi kuwa sanction na asasi zisizokuwa za serikali na wao ni muhimu zaidi. Lakini sisi tunasema kwamba siku njema hutambulika asubuhi. Kwa hivyo kama unataka kupigia kura kiongozi wako na tayari ushaona dalili kwamba wengine wanaonyesha nafasi ama illustration za kiburi, madharau, kwamba hawawezi kuparticipate katika forum kama hizi, Allahu yaalam, wao wenyewe ndio wataamua wale voters wa sehemu hii ya Msambweni.
Vizuri. Nyinyi kama shirika ambalo bila shaka ajenda yenu ni haki za binadamu, uchaguzi uko karibu sana, labda pale nyanjani, ikiwa mmefanya labda udadisi wenu, hali iko vipi? Kuna taharuki ama mambo yako shwari?
Tulisikia tu kwamba kuna taharuki kidogo, kwamba kuna vijana ambao wengine walikuwa wamelipwa ili wazunguke katika polling stations wakati ule wa kupiga kura ili walete vurumai ama rabsha, lakini swala hilo tayari tunalifuatilizia na kuangazia. Vile vile katika mitandao tulikuwa tumeona kwamba pia tunafanya monitoring na tumeona kwamba kuna uchochezi hali tofauti tofauti, lakini swala hilo tumeweza kulileta kwa attention ya ile tume ya uwiano na maridhiano ili waweze kuanzisha uchunguzi na vile vile pia kuhakikisha kwamba wale ambao wamehusika wameweza kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Alright, vema kabisa. Na labda huenda mna mipango ya kufanya mdahalo mwingine kabla ya uchaguzi?
Kwa sasa hivi, kwa sababu muda umebaki kidogo sana, hatuna mpango mwingine wa kufanya mdahalo, kwa sababu pia wale wagombea wenyewe wako busy sana kwa sasa hivi, hawapatikani kwa urahisi, wanaenda sana kule mashinani kufanya zile campaign zao. Mambo ambayo tutafanya training ya social media monitors na observers ambao wataweza kufanya observation wakati wa ile tarehe 15 Disemba, na vile vile pia tutafanya monitoring ya campaigns, political rallies zao ambazo zinaendelea kwa sasa.
Na katika harakati hizi, mwisho kabisa, una wito gani kwa asasi ama idara ya usalama pamoja na tume ya uchaguzi IEBC?
Kwa tume ya uchaguzi ya IEBC na vyombo vya usalama, mwanzo ni kwamba lazima wawe macho sana, kwa sababu eneo bunge la Msambweni ni eneo ambalo limekuwa na historia ya political violence and electoral violence kuanzia miaka ya nyuma. Kwa hivyo ni muhimu kwamba wawe macho, waangalie na wasiignore chochote katika hii process. Na vile vile kwa IEBC pia wahakikishe kwamba wanatekeleza uchaguzi ambao ni wa haki na wa uwazi. Maanake hii ni litmus test kwao wao kama agency kwa minajili ya ile election ya 2022. Na mwisho kabisa ni wito kwa watu wa eneo bunge hili la Msambweni kwamba lazima waangalie viongozi na wasiangalie chama, kwa sababu hiyo ndio tatizo. Waangalie viongozi, waangalie abilities za watu individuals. Hii mambo ya kupigia watu kura kwa sababu ya vyama, kwa sababu vyama vyetu vyote vya Kenya havina manifesto na havisimamii yale mambo ambao wameandika katika manifesto zao. So tafadhali Wapiga kura wa Msambweni, angalieni viongozi ambao mnajua wanaweza kusukuma sera na matakwa ya jamii ya Msambweni.